Hamisa Mobetto siku za hivi karibuni ama wiki chache zilizopita alisumbua sana watu huko Instagram ama kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana location yake kusoma kwamba yuko kule nchini Uturuki. Watu wengi wakawa wanajiuliza maswali kwamba je, Uturuki ameenda kufanya nini? Na ukizingatia ni kipindi kile ambacho kweli kabisa walikuwa wananyooshwa na Zarina Hassan alivyokuwa huku TZ. Watu wakawa wanasema na wakafika mbali zaidi na wakasema kwamba huenda ameenda nchini huko kwa ajili ya kupunguza stress, maana Zari alijua kuwanyoosha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ameona kichwa chake kama kizito hivi, akaona ngoja basi niende nikalebata huko. Lakini watu wakaendelea kusema kwamba na inaelekea hayuko huko peke yake, kwamba kuna mwezeshaji ama sponsor ambaye yuko naye huko ili kula bata yake ikamilike vizuri, na akatajwa Fred Vunjabei, kwa maana ya kwamba watu wengi sana huhisi watu hawa wako kwenye mahusiano, japokuwa yeye mwenyewe hakusema, na location nyingi ama picha nyingi tunamuona Mobetto yuko peke yake. Kwa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali kwanza kwamba Mobetto ameenda kufanya nini kule Uturuki. Japo tu tulikuwa tunamuona kwenye picha nyingi sana ni bata, hatujaona kama ameenda kufanya kazi, maybe kama ni ubalozi, kama ni mziki, kama ni nini. Lakini sasa hivi habari njema ni kwamba tayari amesharudi Tanzania, Dar es Salaam Tanzania, na location yake inasoma hivyo na sio Uturuki tena. Lakini kama bata amelila haswa, almost 2 weeks yuko Uturuki, na kama unavyojua nchi zile lazima uwe na pesa nyingi za kuspend, lakini pia na hata mazingira yale pia uyazoee, sometimes huwa yanachenjia. Kuna kahali kabaridi japo kajua kapo, lakini kuna ile hali ya kibaridi fulani. Ndio maana tunamuona Hamisa Mobetto hata sometimes tunamuona yuko na mara nyingi na track na manguo yale makubwa makubwa. Of course hatujajua mpaka sasa hivi alichoenda kufanya ni kitu gani, lakini tunaamini kwamba ipo siku atakuja kufungua kwenye vyombo vya habari, ama ipo siku tu yeye mwenyewe atazungumza kwa habari ya kwamba huko alikokuwa alienda kufanya nini. Na je, kama inavyosemekana kwamba alienda kutoa stress, je, ameona hiki ndio kipindi cha kurudi kwamba stress zimepungua ama ni vipi? Na je, alikuwa ni nani? Ipo siku atatueleza. Niko hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na safari yake hiyo, lakini pia na ujio wake rasmi huku Bongo. Watu wameupokeaje tena? Lakini kuna wale watu ambao walikuwa wanatamani aendelee kuishi huko. Kuna wengine walikuwa wanasema jamani, hivi unarudi lini? Mbona umezidi kutunyoosha? Mbona unazidi kutufanyia hayo mambo? Unajua vile roho inavyokuwaga kwamba kumuona mwenzio anastarehe kula na kula bata, alafu huku unalalamika shida. Na mapicha picha alikuwa hayafichi. Vingi sana tulikuwa tunaviona kupitia Instagram yake, Insta story page yake. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanaumia. Jamani, habari njema ni kwamba Hamisa amerudi Tanzania. Nimejuaje? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Lakini right now nikukumbushe tu, kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Lakini pia usisahau kulike na kushare, na endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa update nyingi kali za kijanja. Sasa mambo ni mengi, lakini kupitia Insta story ya Hamisa Mobetto siku ya jana kama sikosei usiku, aliposti baadhi ya video akionekana yuko pale airport na mama yake ndiye alienda kumpokea. Kuna nyingine alikuwa ameposti video fulani yuko pale maeneo ya airport, then location yake akaiandika pale Dar es Salaam Tanzania. Ndio nikasema ha, kumbe mwanadada tayari amesharudi TZ. Lakini nyingine akaandika amekuja kunifata jamani, muda huu, I love you mama Mobetto, akimaanisha kwamba alikuwa anaonekana pale mama yake, na ilikuwa ni usiku, inaelekea alitua Bongo mida ya usiku, kwa hiyo mama yake ndo alienda pale kumpokea. Kuna wengine wakiwa kwenye maeneo kama hayo, wakitoka safarini, jamani, mabebi ndo huwa anaendaga. Sasa sielewi hapa imekuwaje Hamisa Mobetto mpaka kwenda kupokelewa na mama yake, na maana alikuwa peke yake kwenye safari yake, hakuwa na mwingine, ndio maana akaenda kupokelewa, ama ndo vile alivyotuambia kwamba yeye yuko single sasa hivi. We all don't know, lakini issue kubwa ndo hiyo kwamba amesharudi Bongo na mama yake ndio aliyekuwa pale kwa ajili ya kumpokea na wala si mwingine. Maswali bado yanazidi kubaki pale pale kwamba Hamisa Mobetto alienda kufanya nini Uturuki, hata kama hayatuhusu, lakini mashabiki zake wanatamani kufahamu. Unajua kama unamfuatilia mtu lazima utatamani kujua kila kitu ambacho anakifanya. Huenda ni jambo jema, japokuwa kuna wengine huwa wanaikaga siri mpaka baadaye ndo utakuja kugundua. Kwa mfano kama Koffi Olomide alivyokuja Bongo tulikuwa tunaona tu mapokezi, lakini hakuna aliyekuwa anajua kwamba amekuja kufanya nini. Lakini kama tunavyojua kwamba ni mwanamuziki na alikuwa na Diamond, kwa watu wakahisi huenda kuna kitu ameenda kufanya. Lakini sasa yeye Hamisa Mobetto kutoka Bongo mpaka Uturuki alienda kufanya kitu gani? Je, ni video shooting ndo alienda kuifanya kule kwamba na wimbo wake, ila kuna kipande akaamua kwenda kushuti kule, au ni project gani ama ni kitu gani ambacho kilimpeleka kule? Bado ni maswali mengi sana nasubiriwa yeye mwenyewe one day aje kujibu. Lakini kurudisha nyuma kidogo, nakumbuka kuna kipindi aliulizwa kwamba hivi wewe huko Hamisa Mobetto huko Uturuki mpaka leo hii unafanya kitu gani? Akajibu akasema kwamba anafagia barabara. Sasa je, barabara zimeshaisha ufagiliaji ama ni vipi? Lakini nikaona na utani pia wa Haji Manara siku ile Mobetto alivyoposti picha, ni kama wiki moja iliyopita, Mobetto aliandika looking at your boyfriend will see you in Turkey. Yani ni kwamba alimwambia kwamba kama una mtafuta boyfriend wako utampata kule Uturuki. Haji Manara akacomment akasema kama usiporudi na naniliu ni chinje mimi. Sasa naniliu watu wakawa wanajiuliza, si je ni Dubwana kutoka huko ama ni ile kibendi mimba, kwa maana ya kwamba hivyo na vitu vingine kama hivyo. Naye Hamisa Mobetto akamjibu pale kiutani utani, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna mwingine ndo alimwambia kwamba mbona wewe Hamisa Mobetto unafanya kitu gani kwa mpaka leo hii, mpaka wiki nzima upo huko Uturuki? Akasema anafagia barabara. Tena akamjibu vizuri kabisa, anafagia barabara sweet. Lakini najua ni utani tu, kwa sababu kwenye mambo kama haya unaambiwa usiseme sana ni kitu gani ambacho watu waone tu, lakini kitu ambacho umeenda kukifanya basi unyamazishe kwanza mpaka kitakapokamilika ndo uweze kukizungumza, kwa sababu sio wote ambao wanapenda maendeleo ya watu. Mimi naamini kwamba watu wengi sana walipomuona yupo kule walitamani kumpindua, unaona, na vile ambavyo hakuwa amesema kwamba siku fulani ataondoka, mimi nahisi kama safari yake ingeweza kunanilia kuzuiliwa, labda watu washafanya manyanga yao huko, mtu anafanya booking hazifanyiki, safari imegoma, kumbe watu walikuwa hawapendi ile safari. Mambo mengi sana huwa tunayaona, na wasanii wengi sana sasa hivi wamejifunza kunyamazaga kimya, wanatamani kitu chenye ndo kiongee kabla ya wao kuzungumza, na tumeona hivi vingi vinafanyika. Kwa hiyo si kosa lake, huenda ndo lifestyle yake ya sasa hivi, kwamba walikuwa wanamfahamu kama Hamisa Mobetto ni mropokaji kipindi cha nyuma, sasa hivi amebadilika. Na habari njema ni kwamba amesharudi Bongo, na amerudi, alipokelewa na mama yake kutoka pale airport. Kwa hiyo sasa hivi Hamisa Mobetto yuko Bongo. Hii ni habari njema kwa wale mashabiki zake ambao walikuwa wamemisi uwepo wake huku, japokuwa bado alikuwa anaonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini alikuwa anaonekana kabisa kwamba hayuko hapa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na shida naye maybe na vitu vingine, sababu tunajua ni mjasiriamali anafanya vitu vingi, kwa wengi sana huwa wanamhitaji, basi habari ndio ipo hivyo. Lakini pia na kuachia huru ku drop comment yako kwa upande wako, nahisi kwamba Hamisa Mobetto wiki hizo mbili zote alikuwa anafanya nini katika nchi za watu, na je ujio wake yeye wa kuja huku na siri ambayo ameiweka ya kutotoboa siri ya kwamba huku alipoenda alienda kufanya nini mpaka sasa hivi hajaizungumza, kwako unalionaje? Uta drop comment yako nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.